Kawaida tunafahamu ukaribu wa Anko T pamoja na Diamond Platinumz, lakini mimi sikuwahi kufikiria beyond kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumzia Mange Kimambi, especially baada ya ile sakata la Diamond Platinumz na Rita ambayo imeonekana huyu Anko T alikuja akampiga kijembe kizito, aliingilia of course huu mjadala wa Rita pamoja na Diamond Platinumz na kile ambacho aliweza kukifanya Rita kwa Diamond Platinumz kwa kuvujisha zile video, voice note na vitu kama hivyo, mengi tuliweza kuona. Sasa tunafahamu pia kwamba Anko T alikuja akaingilia kwenye hili sakata. Kibaya zaidi ni kwamba siri ambayo imekuja kusema sio tu na Mange Kimambi, lakini pia nimesikia hata yule jamaa anayefahamika kama Rich Adol tunamfahamu, ameweza kuzungumza pia maneno mazito zaidi, lakini hapa nitakupa tu ile ambayo imeweza kuzungumzwa na Mange Kimambi kuhusiana na siri gani iliyopo kati ya Anko T pamoja na Diamond Platinumz. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Pengine unaweza kuwa ulikuwa unafahamu au pengine unaweza kuwa unafahamu, ulikuwa unafahamu nusu, so hapo utafahamu in details, au pengine ulikuwa hujui kabisa kilichopo baina ya hawa watu wawili, lakini hapo utaweza kufahamu yote kwa yote. Muhimu zaidi, naomba nikukumbushe muda wangu kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba unadhani kilichozungumzwa ni cha kweli au kuna namna tu watu wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kuwaharibia wenzao ugali wao na vitu kama hivyo hapo hivi. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kweli wote juu ya hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na Mange Kimambi, lakini pia nitakupa story kidogo kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na yule jamaa tunamfahamu anaitwa Rich Adol. Of course mambo yapo ni mengi sana, lakini nitakupa machache. Sasa tunafahamu kwamba Anko T alikuja akaingilia ule mjadala, ukiachana tu na kwamba moja watu ambao waliweza kushadadia ule mjadala na kuweza kutoa maneno mazito ama kujaribu kumshauri Rita, Juma Lokole alikuwepo kwenye listi, ambaye hapa ukiunganisha dots utakuja kufahamu kitu kwamba Juma Lokole na Anko T ni watu fulani hivi ambao tunafahamu ni kama vile walishaga left kitambo sana. Sasa licha ya kwamba Juma alikuja kaongea, lakini pia akaja kaongea huyu Anko T ambaye huyu inajulikana, watu wengi wanafahamu kwamba yeye ni mpunga tu huyu. Alikuja akaonekana kumtetea sana Diamond Platinumz. Mengi akawa yanasema, kila mmoja akawa anauliza, lakini ukifikiria vizuri utakuja kuona kwa wale ambao walifuatilia ile live ya yule jamaa anafahamika kama Richard Doll kule TikTok, aliweza kufunguka na kusema kwamba jamaa hapa Anko T anatetea upande wake, yani anatetea ile sehemu ambayo ndio inampa ugali na vitu kama hivyo, lakini akaenda mbali zaidi akazungumza mazito kwamba hawa watu wawili wanaweza akawa ni couple. Sasa sitaki kuzungumza in deep zaidi kwa sababu najua mmeshaelewa kwamba eti Anko T pamoja na Diamond Platinumz ni couple. I don't know, siingii in deep sana kuhusiana na hiki, lakini mimi nimenukuu kama ilivyo. Lakini ukija kwa hiki ambacho ameweza kuzungumza Mange Kimambi, anasema kwamba kwanza kabisa ile sakata ambalo linaendelea sasa hivi linaweza kuwa ni sakata ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kuwapumbaza watu kwa namna fulani hivi, lakini kuhusiana na hiki ambacho Juma amekuja kakiongea, alafu akaja kakazia tena huyu Anko T, inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanatetea yani ni kama vile unakuwa unamtetea mtu wako wa karibu sana ambaye unaamini anaweza akawa ni mtu wa moyo wako, unampenda, anakukubali na vitu kama hivyo. Najua mmeelewa, lakini Mange yeye kasema kwamba hawa watu kuna zaidi ya urafiki wa kawaida, yani sio mabesti kama mtu na mshikaji wake, lakini anaweza kaa ni kama vile ambavyo anaweza kuzungumza Richard Doll kwamba ni watu ambao couple, tunaweza tukasema hivyo, yani wanaishi kama wapenzi hivyo. Mimi nimenukuu tu kwa vile ambavyo imeweza kusemwa, ijapokuwa hatuna uhakika zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaweka nukuu. Ukipita pale kwenye kama utakuwa umepita kwenye TikTok ya Richard Doll pia utakuwa umeweza kuona yule ameongea kiundani zaidi bila kuogopa, na nimeogopa kuweka hizi video hapa kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini kifupi inasemekana iko hivyo. Sasa sijui kuna uhalisia kwenye hili au hakuna uhalisia na ukweli kwenye hili. Mama, nikuletee wewe utuambie maoni yako, unadhani hawa watu wako sahihi kweli au kuna namna tu wanajaribu kumchafua lakini sio vitu vyake? Ingawaje tunafahamu hao wengine wako kivo, yani hao wengine washaga left group kitambo sana, lakini kuhusiana na Simba mwenyewe I don't know. Mimi nimejaribu kunukuu tu, tuone maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki. Unadhani kuna ukweli wowote kwenye hili au unadhani kwamba pengine tu wanamchafua lakini yeye sio mtu wa hivyo vitu? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update mbalimbali.